Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Songea TV, tunakutana katika kipindi cha darsa ambalo na kujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Lengo la darsa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada wazifanye ibada hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameridhia. Na darasa letu tunakuwa naye Sheikh Nuhi bin Usman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Indallah, mtaa wa Songea. Na kipengele ambacho anachoongelea shekhe ni kipengele cha saum. Bila kupoteza muda, tumkaribishe shekhe ili aendelee na darsa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaipata sauti?
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala mfana biulumihi. Tuko kwenye shuruti za kusihi saumu. Ili isihi saumu ziko shuruti nyingi, tunazihisabu moja hadi nyingine. Tuko kwenye sharti alkhamisu, ili isihi saumu, sharti ya tano, wasadisu na ya sita, wasabiu na ya saba. Alislamu, awe Muislamu. Ili isihi saumu, basi moja ya masharti awe Muislamu. Na hiyo kuwa Muislamu ni sharti ya ibada zote. Sharti awe Muislamu, si saumu tu. Swala, hija, zaka, sharti awe Muislamu kwanza ndio isihi hiyo. Waniqa'u anil haidhi, na pia atakasike na hedhi kama mwanamke asiwe na hedhi, ndipo saumu itaswihi kwake. Ameanza kufunga mchana, kumekucha saa 3 saa 4 ametokewa na hedhi, ndio imekufa saumu yake, aendelee kula huyo, ameruhusiwa. Wala asiseme sasa nitafanyaje, nitafanya hana saumu tena hapo. Wanifasi, na kutakasika na nifasi. Nifasi ile damu ya uzazi ile ambayo akishazaa inatoka, hiyo ndio ya 40, inaitwa 40 hiyo. Wala aqilu, na pia awe na akili. Kama mtu hana akili, basi kwake kufunga si sharti. Akili hiyo fi jamii nahari, mchana wote. Naona hapo fi jamii nahari, mchana wote, kwa sababu unaofungwa ule mchana, huyo mchana wote akili iwepo. Kwa hiyo lau alipatwa kutokwa na akili kwa mchana, pengine umempata wazimu katika sehemu ya mchana, basi saumu yake imebatulika. Wala yadhurru al-ighma'u, haidhuru kuzimia. Kumempata Mghafala mtu fahamu zimemtoka. Wasukuri, na kulewa, sijui imekuwa jambo gani, akapata fahamu akawa kama mlevi. In afaqa lahdhatan minan nahari, kama akitopokwa kwa muda mfupi tu, kwa kitambo ule mchana, si tatizo. Kapata kivambo fulani hicho, fahamu hana, mara zikarudi fahamu zake, basi hamna shida hapo. Lakini akifanya jambo mpaka limesababisha hilo la kutoka fahamu makusudi, hapana, saumu itabatilika. Wala yasihu saumu al-idaini, haisihi funga ya idi mbili, siku ya idi mbili haisihi saumu. Ni haramu kufunga, na hata ukifunga haisihi saumu yenyewe. Idi mbili ni ile idi ya mfungo mosi na idi ya mfungo tatu. Haisihi kufunga, isipokuwa sisi wa Tanzania hapa uharamu huu tumeuondoa. Sisi wa Tanzania uharamu wa kufunga siku ya idi mbili tumeuondoa. Kila mmoja si anafunga siku, anaswali idi siku anayotaka. Na hii ndio matatizo ya kuto kuwapa wenyewe wenye jambo lao. Matokeo yake ndio haya. Kila watu wana jambo, kila jambo lina wenyewe. Sasa wasipopewa wenyewe jambo hilo litaharibika. Toka kipindi huko nyuma huko, mwezi ukiandama basi mtu hakupuki, anatangaza tu. Anakwenda kwa kiongozi, bwana, mwezi nimeuona mimi. Umeona? Ndio. Akithibitisha na akimwamini, basi kiongozi anatangaza kuutangazia umma. Toka wakati wa Mtume sallama hajatokea hapo mtu ameuona mwezi huko huko anapita akitangaza, hakuna hilo. Sasa leo tumechukua madaraka mikononi mwetu, na matokeo haya. Hakuna idi, hakuna uharamu wa idi hapa Tanzania sisi, kwa sababu siku ambayo wanaswali idi watu, siku hiyo kuna watu wanafunga. Si wamefunga siku, wanafunga siku ya idi hao. Siku ambayo sisi tunaswali idi, wengine wanafunga siku sita ya mfungo tatu, ya mfungo mosi. Siku ya idi vile vile. Matatizo hilo. Mtume salama amekataza kufunga siku mbili hizo, siku ya Eid al-Fitri na Idi ya mfungo tatu mwezi 10. Amekataza, maana ni haramu. Sisi tunaona kama upuzi tu, na tunarudia kabisa, tunasema kwamba huu mwezi wa kimataifa jamani, huu alikusha kuukataa Abdallah ibn Abbasi. Yuko mwanachuoni gani jamaa leo hii atakaye pambana na Abdallah ibn Abbas radhiallahu anhu? Kwanza ni sahaba, alafu mwanachuoni.
Alafu amekulia nyumba ya Mtume sallama, ameombewa dua na Mtume sallama kupata ilmu ya dini. Tutamweza huyo? Sasa yeye anasema hakuna mwezi wa kimataifa. Sisi tunang'ang'ana tu, tunang'ang'ana tu. Hamna mwezi wa kimataifa. Kwa kauli ya Abdullah ibn Abbas. Angelikubali Abdullah ibn Abbas, kuna tatizo. Mwanachuoni wa kiswahaba, alafu aliyokulia ndani ya nyumba ya Mtume sallama, anasema hivi ndivyo alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yaani Abdullah ibn Abbas hakumuelewa Mtume, uje kumuelewa leo wewe? Hamna hilo. Sio kweli hata siku moja. Tutwalii vizuri. Warabuni kote hakuna kuswali Idi siku mbili kila nchi moja, hakuna. Huko zetu si ndio kulikotokea madhehebu mengi, lakini hakuna hata nchi moja inayoswali. Leo wanaswali Idi, wengine kesho. Leo wanafunga, wengine wanafunga kesho. Hakuna. Ina maana sisi tuna ilmu nyingi kuliko wale Waarabu. Semane maneno hayo. Madhhabu huko ndio walikojaa, lakini mufti akisema basi wote wanafuata. Kila mmoja madhehebu yake aweka pembeni. Kadhi akisema tayari inafuatwa hiyo. Lakini sisi uharamu wa Idi mbili hapa kufunga tumeuondoa, haupo. Wala yasihu saumu al-idaini, haisihi funga ya Idi mbili. Maana yake hata kama ukifunga, kama ukufanya jambo na uharamu unapata madhambi. Wala ayami tashriqi, wala yale masiku ya tashriqi, masiku matatu yale mwezi 10, 11, 12, 13, pia haisihi funga siku ile. Hata saumu ya aina yoyote, iwe unalipa iwe ya nadhiri, haisihi. Subiri zipite zile, alafu unaanza kufunga kadha zako au nauni zako hizo. Wa nisfi al-akhiri min Shaabana, na nusu ya mwisho ya Shaabani pia hapafungwi hapo, kuanzia mwezi 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 15. Basi huku unasubiri, unaacha. Illa liwardin, isipokuwa kwa uradi. Ana kanuni yake hiyo yeye. Uradi hapa ni ada misaumi, ana ada yake ya kufunga, basi ameruhusiwa, kwa sababu yeye hafungi kwa sababu hiyo, ila ana jambo lake, kila ikifikia anafunga. Au nadhiri, au alikuwa na nadhiri, au qadai, au qadha kwa siku, masiku haya anaruhusiwa, sio ile ya Idi. Haya masuala mengine sasa haya. Au kafarati, au kafara atafunga. Au wasal, au wasli, au kaunganisha ya kuunganisha ma baada nisfi, ile ambayo iliyokuwa baada ya nusu, bima qablahu, na ile iliyokuwa kabla yake, imeingia huku na huku, anaruhusiwa kufunga.
Hizi suna hizi. Shurutu man tajibu alayhi saumu Ramadhana. Shurutu za yule ambaye imepasa kwake kufunga, al-aqilu wal-bulughu wal-islam, awe na akili na awe baligh na awe muislamu, wal-itaqa, na awe anaweza kufunga. Falmajnunu wasabiyu walkafir, hao kwao hawezi kufunga. Walladhi yajhaduhu sawm la yukhatibuna bisawm, hao haiwataki saumu. Sio kwamba hakuna itaka hapa, hao haiwataki kabisa. Mwende wazimu, wala hesabiwa, haimtaki saumu kabisa. Mtoto mdogo, kafiri, na yule anayekanusha saumu, sema mimi kwani kwangu wajibu bwana, sawa, ndio kafiri mwenyewe huyo. Wa yu'maru bihi sabiyu, ataamrishwa mtoto mdogo lisab'i, inapofikia miaka 7 mtoto azoeshwe kufunga. Uyudhrabu, na atapigwa ala tarkihi, juu ya kuacha, liashrin, kwa anapokamilisha miaka 10, in ataqahu, akiweza kufunga. Qiyasan ala salati kama sabaqa, kiasi ya swala pia vile vile takileta huku. Mtoto atapigwa atapofikia miaka 10 kama haswali. Miaka 7 unaanza kumzoesha kwa kuswali na saumu hivyo hivyo. Kuweza namna gani? Watoto wengine si hawezi kuhimili, kipata saa 5 tu kesha kuwa hoi, hata kutembea hawezi, shauri ya njaa basi, au pengine fahamu zinamtoka kabisa. Basi yale ndio hawezi huyo. Wayajuzu alfitru, inamjuzukia kufungua au kufuturu, limaradhin, kwa sababu ya ugonjwa, alladhi, ugonjwa ambao yubihu tayammuma, ni halali kwake ule uliomruhusu kutayammam. Idha kana yakhsha min as-sawmi ma'ahu hilaka nafsi au udhui, anahofia akifunga ataangamia nafsi yake au kitaangamia kiungo chake, au machungu yatazidi, au atachelewa kupona, basi asifunge mpaka atakapopona, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Wewe unaumwa, mwezi umeandama Ramadhani, bado unaumwa, kula dozi, wala usio na wasiwasi. Utafanya nitafanya, usiye bwana daktari sasa jioni, je nikishafunga jioni hivi, usiharibu mpango. Daktari anakuambia asubuhi, mchana, jioni una meza hii, basi usibadilishe tena mambo. La yukallifu Allahu nafsa, Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa vile inavyoweza, wala si tatizo. Tungejua sisi Mungu anavyotuhurumia, atuhurumia kweli kweli.
Walil khaifi min alhilaki, na yule anayehofia kuangamia, basi atakula huyo. Walighalabati aljui wal atashi, na kumshinda njaa na kiu. Kawaida anafunga kama kawaida, lakini siku hiyo mambo imetokea, imekuwaje sijui, mpaka fahamu zinamtoka bwana, kupata saa 7 saa 8 kumekauka hapa, anataka kufa, basi anywe maji. Kumghilibu njaa, yani kumshinda njaa au kiu, mpaka mtu asema imekuwaje leo jamani, mimi sinafunga kama kawaida, leo imekuwaje, mbona mpaka inatoka fahamu? Ayubahu wa yubahu alfitru law taraa dhalika athna'u al-yawm, ni ruhusa kufuturu likichomoza jambo hilo mchana saa 6 saa 7 mpaka fahamu wanaona zinaanza kupotea. Ile magani, basi anywe maji. Wallahu yaqulu wama ja'ala Allah wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraji. Naona hiyo Mungu sisi katufanyia wepesi katika dini. Walil musafiri, na msafiri pia ameruhusiwa kufungua safaran tawilan, safari ndefu, mubahan, iliyoruhusiwa kisheria. Msafiri unatoka hapo, hata ukipanda treni ya stand gauge hiyo inaitwa hiyo, si mara moja umefika hapo, si Morogoro au Mwanza, umepata ruhusa. Si umefika huko hujachoka wala hukupata shida, jua halikukupiga, ni safari tu hiyo. Fungua, umepata ruhusa. Ukisema ni bana, kwani ita shida nyinyi, napata shida. Sina shida, sipata, basi unaweza ukafunga. Mungu anasema hivyo, kama utafunga basi inakuwa bora, lakini ruhusa umepata. Naam.
Kumwingilia mke wake je? Kumwingilia mke wake hapo.
Wakati unasafiri kama hivi, si umeruhusiwa kula, lakini huyo mkeo sio aliofunga, sio kwamba kafunga.
Msafiri, msafiri. Msafiri nyote.
Si umekuruhusiwa kula. Hiyo jimai si jambo la kawaida pia vile vile. Umeelewa hapo? Maana ile jimai inakatazwa, wewe umefunga alafu umefungua kupitia jimai, ndio unapata jambo hilo, kafara hiyo, na unalaaniwa kweli. Sheria inakubughudhi sana. Lakini umepata ruhusa, ruhusa ya kila kitu. Sasa si wewe hujafunga, umeelewa hapo? Lakini isije mkeo kafunga, wewe umerudi kwa safari, unamkuta unasema hiyo acha, sio vizuri, usimfunguze. Illa intara as-safara, illa intara as-safaru ba'da al-fajri, isipokuwa kama ikizuka safari baada alfajiri. Umelala leo, umeamka mpaka asubuhi, umekucha ghafla, bwana, kuna jambo kadha kadha kadha, unatakiwa uondoke leo hii. Basi na wewe ushatia nia, unaswaumu pale, siku ile utaikamilisha ile. Kwa sababu gani? Li'annahu talabbasa bilwajibi qabla wujudi almarkhas, amevana na wajibu kabla ya kupatikana ile ruhusa. Kumekucha akafunga, si ndio wajibu wenyewe? Sasa ikazuka safari, ruhusa si imekuja nyuma hapo, basi kamilisha.
Lakini wasaumu fi safari afdalu, kufunga wakati yuko safarini ni bora. In lam yatadharrar bihi, kama hakupata madhara safarini humo njiani, ni vizuri kufunga. Mungu anasema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna, kule kufunga ni bora kwenu kama mnajua. Sababu kwanza unajiondolea dhima kabisa. Wewe unasafiri pengine siku 5, 6, 7, 8, 10 umeruhusiwa. Kurudi wakati mwingine wewe hufungi kabisa. Wako wanapuuza vitu kama hivi. Wa idha balagha sabiyu, kama kibalighi kijana, au qadima almusafiru, au amefika msafiri au shufia almaridhu, au mgonjwa amepona, wa hum saimuna, hali ya kuwa wao wamefunga. Haruma alfitru, ni haramu kufungua. Wa ila, kama si hivyo, stuhibbal imsaku, imependeza kujizuia. Mtoto mdogo amebalighi, si alikuwa anakula? Sasa amebalighi ndani ya mchana wa Ramadhani, au msafiri amefika mchana, amepona mgonjwa mchana, basi wasile, ni haramu. Au anasema kama si haramu, stuhibal imsaku. Hiyo ndio kauli nzuri hiyo, imependeza kujizuia. Wewe umetoka ulikotoka huko, si umeruhusiwa kula, umefika nyumbani mchana, basi safari si imekwisha, unatakiwa wewe ujizuie mpaka jioni. Ndio anavyosema hapa, usile mpaka jioni, alafu unafungua pamoja, kesho unaendelea na jambo lile. Ndio inavyosemwa hapa. Wa kullu man aftara li'udhurin, na kila ambaye amefungua kwa udhuru, au ghairihi, au kwa jambo lingine, kafungua tu hivi hivi, wajaba alayhi alqada'u, itamlazimu kwake kulipa, baada tamakuni, baada ya kuweza. Bianzala al'udhur almubihu lilfitri, ikiwa utaondoka ule udhuru uliomruhusu kufungua, basi alipe. Alikuwa anakula dozi, kamaliza, basi Ramadhani imekwisha, aendelee kulipa. Alikuwa msafiri, amefika safari, hana safari, alipe sasa. Asiseme si basi bwana, unadaiwa lile deni. Illa sabiya, isipokuwa mtoto mdogo, wal majnuna, na mwenda wazimu, wal kafira, na mkafiri al asili, kafiri wa asili. Mtoto mdogo hawezi kulipa. Mwenda wazimu katika kipindi cha wazimu wake zile Ramadhani zilizopita halipi. Kafiri akisilimu halipi, kafiri wa asili. Lakini kama murtadi alikuwa katika Uislamu, halafu sasa akartadi akawa Mkristo, Kakaa kaa huko Ramadhani zimempita, akarudi huku, zile atakiwa alipe. Bwana huyu sio kafiri wa asili, tulikuwa naye huku, kama somo ya miaka mitatu minne alipe. Kwa nini? Li anna sabia, kwani yule kijana mdogo, wal majununa, na mwenda wazimu, lam yakuna, hawakuwa hao mukallifina wakati wujubihi, hawakuwa wenye kukalifiwa na sheria wakati ulivyopasa ile saumu, wakati wa kupasa kwake ile saumu, bado watoto. Mwenda wazimu alikuwa mwenda wazimu. Wa amma alkafira fatarghiban lahu bilislam, anafanywa kama vile kuhamasishwa katika Uislamu, asilipe, Uislamu mzuri, kama vile targhiba, kama vile anapendezeshwa. Lakini yule murtadi atatakiwa alipe. Wa yustahabu muwalatu alqada'i, imependeza kufuatanisha ile kulipa. Una siku 5 6 unazodaiwa za somo Ramadhani, basi unazifunga moja kwa moja, ni vizuri. Kama siku 6 zote unazifuruliza siku 6, kama siku 10 zote siku 10. Walmubadaratu bihi, na kuharakisha kuzifunga unapoondoka udhuru wako, usichelewe chelewe tena. Watajibu, itakuwa lazima, hakuna tena ule kuharakisha itakuwa lazim. In aftara bighairi udhuri, kama alifungua basi na kuwa na udhuru wote, kule kuharakisha ni wajibu kwake. Wayajibu limsaku, italazimu kujiziwia fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, ala tarki niyati, yule ambaye kaacha nia. Nia baada ya kufuturu ndio unatia nia kufunga kesho, ndio ile nawaitu saumu ghadin. Sasa wewe hukutia nia, kumekucha mpaka asubuhi, basi unalazimika wewe usile na Ramadhani ile haikuingia. Unaona hapo eh? Ndio baada ya swala hapa isha imamu hapo nawaitu saumu ghadin ana adai faru Ramadhani. Kwa sababu hii, kama wewe unaelewa basi we funga mdomo, lakini wako watu ili hawalijui, kwa sababu ibada yoyote sheti na nia. Walmutaaddi bifitrihi, na yule aliyofanya makusudi kufungua. Kwa sababu gani? Liisyanihi bifitrihi, kwa uasi wake wa kufungua. Wa fi yaumi shaki, na siku ile ambaye siku ya shaka. Fi yaumi shaki, na siku ya shaka, intabayana kaunuhu min Ramadhana, ikidhihiri sasa kuwakwe ni Ramadhani. Jana tumeutazamia mwezi 9 wa 20, Kimya, kumekucha, wala usitatizike. Usubiri hamsini, labda nasubiri sijui itasikia habari huko. We kula tu. Saa 3 zimekuja habari zimethibiti kwamba mwezi umeonekana, basi utajizuia nyinyi hapo mpaka jioni. Siku ile haikuingia, mtailipa siku ile, lakini hamna taksiri, hamna makosa pale. Ulikaa chini huko bondeni kwa labda unalinda kitu gani huko chini huko 9 wa 20, huna habari yoyote, kumekucha, umekuchia kule, wala usiseme mimi napandisha juu huko nikasikilize labda mwezi umeandama jana. Wewe pika chai yako kula, unapandisha juu huko, mbona leo umeandaa bwana, sisi tushafunga. Basi we siku ile utajizuia, kesho utaendelea kufunga na utailipa siku ile. Jambo jepesi kabisa. Yule ambaye imemdhihirikia siku ya shaka, alafu intabayana kaunuhu min Ramadhana, ikamdhihirikia kuwakwe kuwa ni Ramadhani, wayajibu qadauhu, italazimu ailipe siku hiyo, lakini hawezi kupata madhambi kwamba eti amekula mchana asubuhi ile. Ulikuwa una habari, imetangazwa baada ya saa 2 saa 3 watu waishakula, mwezi umethibiti, mufti kathibitisha ni Ramadhani imeingia. Aha, basi umeona hapo eh? Kituo eh. Sasa yule Abdullah ibn Abbas lau angethibitisha na kukubali mwezi wa Kuraibu ule uliotoka Sham kule, Kuraibu anamwambia sisi tumeanza kufunga Ijumaa kule. Wewe umeuona mwezi? Ndio nimeuona. Lakini sisi hapa tumeona Jumamosi hapa. Tukaanza kufunga, tumeona Ijumaa tukafunga Jumamosi. Nyinyi muona Alhamis mfunga Ijumaa. Si taarifa kamili kishapata hizo nani Abdullah bin Abbas. Sasa angesema, kama ni hivyo sasa, si kumbe tulikula mchana Ijumaa ile, mchana wa Ramadhani ule, kwa hiyo tutalipa ile. Kusema hivyo. Akasema sisi tutaendelea kufunga, tutaacha kuendelea kufunga mpaka tukamilishe 30, au kama tutaandama tutauona. Umeona hapo eh? Hakuna mwezi wa kimataifa. Angesema tutailipa ile siku ya Ijumaa, kumbe kule Shamu umeandama. Si ndio ulikotangulia jamani? Ndio mwezi wa kimataifa huo. Kwa hiyo lazima sisi Madina hapa tulipe, na yeye ndio alikuwa amiri pale na ningetoa fatwa hiyo. Lakini hakusema. Kwa hiyo mwezi wa kimataifa haupo. Angeukubali Abdullah ibn Abbas na sisi tungekubali. Bingwa huyu wa ilmu ya dini ya sheria ni bingwa kweli kweli. Ameombewa dua na Mtume sallama, Allahumma faqihuhu fi dini wa'allimuhu ta'wila. Mtume amemuombea. Sasa huyo anasema hakuna mwezi wa kimataifa, watu wanang'ang'ana tu, wanang'ang'ana tu. Wewe utamweza Abdullah ibn Abbas? Mwanachuoni gani anayemweza Abdullah ibn Abbas? Hayupo. Ni sahaba, na wakati huo anatoa fatwa hiyo, maswahaba wapo, hawakupinga hata mmoja. Tujaona kusema bwana wewe sivyo bwana. Hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Abdallah hakujua, hakumuelewa Mtume, uje umuelewe leo wewe. Sema naye maneno hayo. Allahu rasulu alam. Ukiambiwa neno ongeza na akili yako pia. Kasema mzee Kikwete, wewe unapoambiwa jambo, wewe silipokee tu moja kwa moja, hebu litie kichwani na litakubali. Katoa elimu kubwa mzee Kikwete yule. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo nakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darsa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu bin Usman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Dalla, mtaa wa Songea. Na leo Sheikh alikuwa anazungumzia masala ya somo, sharti za somo. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki katika kipindi hichi, nyuma kamera tulikuwa naye ndugu yetu Mahamud bin Ali Hasan, na mimi ni mtangazaji wako Mikdad bin Abdullah. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.